Mbeya City umejipangaje na kulinganisha pia na ratiba ambazo
Tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaendelea na maendeleo yetu nzuri na kuto kuharibu mechi, na katika hatima hii ya kukamilisha ule utaratibu wa ligi na kwenda kukabidhiwa kikombe. Kwa tunahakikisha hatupotezi mechi na tunafurahisha mashabiki zetu.
Ibra Bacca amekuwa hodari kila siku, ubora wake umekuwa ukiongezeka, wananchi wamekuwa wakitoa sifa. Ubora huu unasababishwa na nini?
Ubora huu unasababishwa na kujituma na kujitunza pia na kuwasikiliza walimu nini wanataka kiujumla.
Okay.
Engineer leo amezungumza kuhusiana na kuongeza kandarasi. Kwanza unajisikiaje kuongeza kandarasi Mbeya kwenye kikosi cha Young Africans?
Mimi najisikia na wakati mzuri kwa timu yangu ya Yanga. Pia hivyo ni vitu ambavyo vipo private baina mimi na uongozi wangu, kwa hiyo siwezi kuvibainisha kwa sasa, vipo katika hatua labda za mwishoni.
Baba, zungumzo la mwisho basi kuelekea kwenye mchezo wenu, nafahamu kesho mnakwenda kukutana na Mbeya City.
Kikubwa tuna focus na mechi sababu hatuna wakati labda kusema tutakujipanga wa kujitengeneza vizuri, lakini kwa ukubwa wetu na upana wetu wa kikosi tutaenda kufanya vizuri kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho inshallah.
Kwa kiwango hiki cha Bacca ni si kiasi gani ambacho kinaweza kikaondosha Yanga?
Hamna, hivyo ni vitu ambavyo sio vya kwangu mimi vya kuzungumzia, ni vitu vya watu wa nje tofauti na mimi. Jamani, mama kaongea mimi basi.
Kupata picha na mashabiki wake. Na yeye yuko safarini kuelekea kule Mbeya. Bwana, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kule Ikulu mambo yalikuwaje?
Eh?
Ikulu mambo yalikuwaje?
Ikulu mambo yalikuwa mazuri, mama katuandalia sherehe nzuri. Eh.
Unamwambiaje mama?
Asante sana mama, tumefurahi na imetupa moyo wa kuendelea kupambana ili kusudi atuite zaidi na zaidi.
Sawa, tuambie kuelekea kwenye mchezo wenu unaofuata kesho. Tunafahamu mtakuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City.
Tunafahamu, najua ni mchezo mgumu kwa sababu Mbeya City ni timu nzuri, tunaheshimu hicho na pia tunaahidi mashabiki tunaenda kufanya vizuri kwa sababu ligi bado haijaisha.
Mmejipangaje sasa, kwa sababu muda wa kujiandaa ni mchache kama ambavyo unaona sasa hivi mnaondoka, lakini mkwenda mkafike Mbeya na kesho mtakuwa na mchezo ambao utakuwa ni mgumu, nafahamu hivyo.
Tumejiandaa vizuri na pia kama wachezaji tunajua ratiba lazima zitakuwa hivi kuna muda. Kwa hiyo lazima mchezaji ujiandae kiakili na kimwili.
Una lipi la kuambia mashabiki ambao wako Mbeya kule ambao wanawasubiri?
Wajitokeze kwa wingi kuja kutupa ushirikiano wachezaji wao.
Shukrani sana.
Asante.